Naam, hongera kwa Faith Chepngetich kwa kushindia Kenya medali hiyo ya nne. Na tusonge mbele. Wizara ya Elimu imefichua kwamba kuna wanafunzi hewa 50,000 katika shule za sekondari humu nchini, ikiwa sawa na kima cha shilingi milioni 850 zinazotumika kuwalipia karo kila mwaka. Sakata wanafunzi hewa ikitikisa sekta ya elimu nchini, ikifichua wizi wa mabilioni ya fedha za umma kupitia usajili ghushi. Hali hii sasa imeweka wakuu wa shule na pia maafisa wa Wizara ya Elimu katikati ya uozo uliopo kwenye sekta hiyo muhimu ya elimu, huku wabunge wakitaka hatua kali za kisheria kuchukuliwa mara moja. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Huku walimu wakuu wakilalamikia mgao mdogo wa fedha na ucheleweshwaji wa fedha za ufadhili wa elimu, sakata ya wanafunzi hewa inatikisa sekta ya elimu ya umma. Takribani shilingi bilioni 1 za fedha za ufadhili zimepotea kupitia usajili gushi wa wanafunzi.
This is serious.
Wizara ya Elimu imebaini wanafunzi hewa 50,000 katika shule za upili pekee. Ikiwa kila mmoja anatengewa shilingi 17,000 kwa mwaka, usajili huu gushi umewagharimu walipa kodi takribani shilingi milioni 850 kila mwaka, ukifichua upotevu mkubwa wa fedha za umma.
In secondary, just use example of secondary, we have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process.
Wabunge sasa wanataka wahusika wa sakata hii wafunguliwe mashtaka bila mtu yeyote kusazwa. Mwenyekiti wa kamati ya elimu Julius Melly akikataa pendekezo la katibu Julius Bitok la kuhamisha maafisa, akisisitiza kwamba uwajibikaji wa kweli unahitaji adhabu kali za kisheria, sio uhamisho wa kinafiki.
Ghost learners and ghost schools. What do you do to that education officer?
We want those officers to answer. If they have capitated 50,000 students for 3-4 years, they have actually caused the country to lose. Who is going to pay for it?
Wakati huo huo, katibu wa elimu ya msingi Julius Bitok amefichua kuwa kila mwanafunzi sasa atapewa nambari ya maisha ambayo itakuwa kitambulisho chake cha kipekee katika safari ya elimu. Atakapotimiza miaka 18, nambari hiyo itageuka kuwa kitambulisho chake rasmi cha taifa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.